Mapema hapa Dar es Salaam, waumini wa dini ya Kiislamu nchini walishiriki swala Eid el Fitri, huku wakitakiwa kuishi katika tabia njema na mwenendo mwema waliokuwa wakiufanya katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wito huo umetolewa na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana katika swala Eid el-Fitri iliyofanyika katika msikiti mpya Mohamed Sadis wa sita uliopo makao makuu BAKWATA jijini Dar es Salaam. Amesema waumini wa Kiislamu walikuwa katika chuo cha mafunzo katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo wengi wao waliachana na mambo yasiyofaa na kujikita katika ibada pamoja na kusaidia makundi mbalimbali yenye uhitaji.
Wala yafkhara ahadun ala ahad. Kazungumza sana Mtume sallam, nyenyekeaneni mpaka isitokee mtu akamfanyia vibaya mwenzake, wala akajifakharisha juu ya mwenzake kwamba ni bora zaidi kuliko mtu mwingine. Hayo ni mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tujengeni udugu, tujenge mshikamano na mapenzi katika Uislamu, tuangalie mambo yanayokwenda mbele.
Kwa hiyo tuhofie sana kufanya vitu ambavyo vinaweza kupelekea kugawa umma. Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, man faraka aljamaa qida shibrin faqad khala ribaqata alislami min unuqi, mtu mwenye kuamua kuvua yani akavua ile kamba iliyoko katika shingo yake ya utiifu kwa kiongozi wake, akaamua kuivua, basi huyo akaachana na kundi lake kiongozi mkuu, basi huyo kauvua Uislamu.
Baadhi ya waumini waliokamilisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani wamesema mfungo ulikuwa darasa tosha kwa waumini wa Kiislamu na kuwataka kuendelea kuishi kama mafundisho ya Uislamu yanavyoelekeza.
Na kwa mafundisho yake Mwenyezi Mungu na kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema tusherekee kwa amani, kwa upendo na tule vya halali.
Waislamu tumetoka katika darsa kubwa, Waislamu tumetoka katika mambo makubwa, tumetoka katika imani kubwa ambayo kwamba imetukusanyisha Waislamu wote duniani na kuweza kuyafanya yale ambayo Allah anayaridhia.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.